MSHIKEMSHIKE viwanjani. Yes, leo ni Machi 12 mwaka 2021. Mimi naitwa Ahmed Ally. Tuna mengi hii leo, lakini kubwa kabisa ni uchaguzi wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hayo na mengine mengi, nitakuwa na wachambuzi wangu hapa Rashid Seif pamoja na Rashid Khamis. Bwana wazee, tumempata rais mpya wa CAF.
Yeah, tunashukuru Mungu, ni jambo kubwa, ni jambo jema kwa sababu members wote wameridhia. Ni kitu cha kumsupport na kumtakia kila la heri katika majukumu yake mapya.
Rashidi,
Ya, ni hatua nyingine. Nafikiri Motsepe kuna vitu tayari ameshaviona kupitia kwa watangulia wake ambao wameshapita nyuma yake, kina Ahmad Ahmad, kina Issa Hayatou, na mrengo wake ukiutazama Motsepe amepita kwa asilimia kubwa sana, ni kwa sababu ya dhana yake ambayo pia imemshawishi rais wa FIFA Infantino, ambaye yeye mrengo wake ni kwamba soka ni biashara, na ukitazama Motsepe ni mfanyabiashara mkubwa sana, tajiri ambaye ukiangalia kwa mazingira tofauti tofauti, kwa asilimia zake ambavyo alivyo, ni miongoni mwa watu ambao Infantino anawategemea kwenda kuifanya ama kwenda kubadilisha soka la Afrika, lakini kwenda kwenye mlengo ambao CAF wanauhitaji. Kwa hiyo ni hatua na ni kitu kikubwa sana ambacho tumekipata. Kikubwa tunasubiri kuona utekelezwaji unafuatwa. Unajua, kumekuwa na maneno mengi sana juu ya uongozi wa Ahmad Ahmad, hasa kwenye baadhi ya makosa tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakiainishwa. Kuna baadhi ya mambo yamezungumzwa kuhusu yeye. Kwa hiyo Patrice Motsepe ana kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu hakuna uongozi wowote ambao umepita kutokea ule wa Issa Hayatou mpaka huu ambao wa Ahmad Ahmad bila kupigiwa kelele tofauti tofauti ambazo zimeshindwa kuwaridhisha Wanaafrika wengi kufikia ama kutarajia kile ambacho walikuwa wanakihitaji kutoka kwa hao watangulia wawili. Kwa hiyo Motsepe ambaye ana taswira ya kibiashara, tunategemea kupitia taswira yake hiyo na dhana yake hiyo na sapoti ambayo anaipata kwa Infantino, aliendeleze sasa soka la Afrika lifikie katika level ambayo litakuwa linatazama, ikiwemo nafikiri ni kwenda kwanza kuzingatia ligi zinakuwa zinapata zile haki za matangazo, ligi zinakuwa zinaonyeshwa tofauti tofauti, kuifanya CAF pia iweze kuendelea. Kuna mazingira yamezungumzwa kuhusu masuala ya VAR, mambo tofauti tofauti hapo ambayo yanazungumzwa juu ya kupiga hatua kwa soka la Afrika. Kwa hiyo hayo ambayo ameyazungumza ayatekeleze.
Hapa tunachotazama ni idea, yani namna ambavyo anaweza kutafsiri idea ya biashara kuleta kwenye mpira. Watu wanazungumza kuhusu mpira, kuhusu biashara, lakini unatoaje hiyo tafsiri mpira ni biashara? Sasa huyu ni mfanyabiashara mkubwa, na hata hao ambao walikuwa wapinzani wake ni wafanyabiashara wakubwa. Hata huyo Anoma nimekwambia, Cote d'Ivoire naye ni mfanyabiashara, lakini yeye amekuwa mara nyingi zaidi toka kipindi cha kina Issa Hayatou alikuwa anagombea, lakini alikuwa hapati nafasi. Amekuja kupata nafasi kwa sababu tayari Gianni Infantino anaamini anahitaji watu proper kwenye mpira ili waweze kubadilisha hiyo biashara ambayo inazungumzwa ifanyike na ionekane. Kwa Afrika nafikiri tunafanya jitihada, lakini bado hazionekani moja kwa moja kwamba tunataka kufika kwenye biashara. Ndio maana Ahmad Ahmad
hapo hapo ni kukatishe Rashid Khamis. Anaweza akaitumia miaka minne hii Motsepe kurudisha ama kusimika utawala mpya wa CAF kusini mwa jangwa la Sahara. Tunafahamu CAF ina nguvu zaidi magharibi pamoja na kaskazini. Inawezekana akili ya Motsepe ikawa ni kuifanya Afrika ya kusini kwa maana ya ukanda huu na wenyewe uwe na nguvu CAF.
Inawezekana kwa sababu anasema mtu kwao, lakini anawezaje kutoa nguvu upande huu wa kusini endapo na wao watakuwa willing, sio? Kwa maana ya marais wa mashirikisho ukanda huu wakishakuwa willing kuona kwamba wanaweza wakabeba idea yake na kuweza kuitekeleza, ipasavyo. Maanake hilo linawezekana, nguvu ya CAF pia ikahamia kusini, kwa sababu hapo magharibi ambapo tunapazungumza na ndio jitihada na vita kubwa vilikuwa vinafanyika hapo. Kwa nini magharibi? Kwa nini magharibi? Kwa nini kaskazini? Nafikiri ni kwa sababu hata marais wengi wa mashirikisho maeneo hayo walikuwa wakisupport na kukubali mipango kazi ambayo ilikuwa ikiletwa na president na kutekelezwa. Kwa hiyo mimi naamini marais wa shirikisho la kusini huku mwa bara Afrika naamini watamsupport na kuweza kupokea idea yake ili kusukuma mpira wa Afrika mbele na kwenda kule ambapo wanahitaji kufika.
Kwa ufupi sana Rashid Seif, utawala uliopita uligubikwa na kashfa nyingi, matumizi mabaya ya ofisi, kashfa za fedha. Unaliona hilo kwa Motsepe?
Nafikiri kwanza Motsepe ukitazama si mtu ambaye ana shida na fedha. Yani sio aina, yani ukisikia tu sifa yake na nani yake kwenye profile ni tajiri mkubwa sana.
Sawa, hana njaa.
Kwa hiyo hana sifa hiyo kubwa sana. Na kama kuna mtu ambaye amefurahi ni Gianni Infantino. Na ndio maana Motsepe baada tu unamsikia kwenye speech yake anasema my brother Gianni, kwa maana kaka yangu Gianni.
Ndio.
Hakumuita kwa cheo chake rais wa FIFA, akasema my brother Gianni. Ni kupata watu ambao wana mawazo ambayo yeye anayafikiria, wanalingana.
Yanalingana.
Lengo FIFA inasimamia mashirikisho yote kwenye mabara. Kwa hiyo Gianni alichopambania ni kwamba ndani ya haya mashirikisho kuwe na watu ambao wanaenda sawa na mlengo wake wa kutaka kuipeleka soka.
Lakini pia anaandaa kura zake.
Yes, naandaa kura zake pia. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana unaona hilo siwezi kuliona likitokea kwa Motsepe. Kikubwa ni kuweza kusimamia misingi ambayo ameizungumza na sera ambazo amepangwa kuzitekeleza.
Na taarifa moja ambayo nimeiona ni kwamba anajiandaa kumrithisha mwanaye kuchukua mikoba yake ndani ya Mamelodi Sundowns.
Ni jambo rahisi tu.
Sijakwambia uchambue. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars leo kimeendelea na mazoezi ya kujiandaa na mechi mbili za kirafiki dhidi ya Kenya, na kesho asubuhi kitafanya mazoezi ya mwisho kabla ya kusafiri kwenda Nairobi. Mechi hizo za kirafiki ni maandalizi ya mechi mbili muhimu za kuwania kufuzu AFCON dhidi ya Guinea Ikweta na Libya. Timzo Kalugira anaripoti zaidi.
Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo imefanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya kuondoka kuelekea Nairobi nchini Kenya kwenye mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya timu ya Harambee Stars. Lengo la mchezo huo wa timu ya Harambee Stars ikipigwa michezo miwili ya kirafiki Machi 15 na Machi 18 ni kujiandaa na mchezo wa kufuzu kwa mataifa ya Afrika dhidi ya timu ya taifa ya Equatorial Guinea ambayo katika mchezo wa kwanza hapa katika dimba la Taifa Simon Msuva na Sure Boy wakitanguliza Tanzania mabao 2-1, na mchezo utakaofuatwa utakuwa ni Machi 25 kule Equatorial Guinea. Vipi leo hii kocha akiwa anaondoka kuelekea kule Kenya, kikosi chake anakionaje?
It have been very nice to train intensively with the boys for 4 days. And then we have another session tomorrow. And then we travel also tomorrow to Nairobi.
Imekuwa vizuri kufanya mazoezi ya nguvu na vijana kwa siku 4 na kesho tutakuwa na mazoezi mengine na pia tutaenda Nairobi.
And the players, technical bench, are looking forward to play the two games against Kenya on the 15th and the 18th. I think you can look at it, our preparation in two ways.
Wachezaji na benchi la ufundi tunajiandaa kucheza mechi mbili dhidi ya Kenya tarehe 15 na 18.
It's like driving a car. You have the short light and you have the long light.
Nadhani unaweza kutazama matayarisho yetu katika njia mbili.
The short light is for the AFCON qualification, all about Equatorial Guinea and Libya.
Ni kama kuendesha gari, una taa za karibu na una taa za mbali. Taa za karibu ni kufuzu AFCON mbele ya Guinea Ikweta na Libya.
That's our main focus. But the long light, there's also a number of the players that have been on the camp so far who are very young.
Hilo ndio lengo letu kuu. Lakini taa za mbali, kuna wachezaji ambao wako kambini ni wadogo.
Gave me a good opportunity to see where are they at the moment.
Inanipa nafasi ya kuona wako wapi kwa sasa, na nina uhakika baadhi yao watakuwa timu ya taifa siku za usoni.
And I'm sure some of the players, they will be in the national team in the future. It was the first impression that was, and they learned from the older player.
Na wanajifunza kwa wachezaji wakubwa.
But the most important now is the preparation for the AFCON qualifiers.
Lakini jambo la muhimu zaidi ni maandalizi ya kufuzu AFCON.
We all know that at the moment we are still missing some players because some of the players will come join in Nairobi.
Wote tunajua kwamba kwa sasa tunawakosa baadhi ya wachezaji kwa sababu baadhi ya wachezaji watajiunga Nairobi na ni wachezaji wa Simba kwa sababu ya ligi ya mabingwa.
That will be the player from Simba because of the Champions League.
Wachezaji kutoka nje baadhi yao wamewasili.
And then the player from outside.
Nickson Kibabage alifika jana na mmemuona mazoezini, ni furaha kumuona yuko timamu.
Luckily wise, some of the players have already arrived. Nickson Kibabage arrived yesterday. You could see he was in the training today. I was very happy to see him.
Asubuhi Himid Mao naye amefika na kesho atajiunga na mazoezi.
He was fit. And even this morning, Himid Mao have arrived also. So he be ready to join the training
Labda wengine wawili watajiunga Nairobi. Halafu wachezaji wa mwisho wachache watawasili tarehe 21 Machi.
from tomorrow. And maybe one or two more will join in Nairobi.
Kwa hiyo watakuja kwa sheria za FIFA za kuwasili siku 5 kabla ya mashindano.
Then the last few players, they have obligation on the 21st of March, so they will come according to the FIFA regulation 4-5 days before the tournament.
Mechi hizo mbili za kirafiki ambazo zitapigwa pale nchini Kenya ndizo zitakazompa taswira kocha mkuu wa kikosi cha Taifa Stars Kim Poulsen kabla ya kuwavaa Equatorial Guinea katika mchezo wa marudiano. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Kutoka jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Timzo Kalugira huyo kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Timu iko tayari. Tunaelekea Nairobi, mechi mbili za Harambee Stars, kisha tunakwenda kumfuata Equatorial ya Guinea. Tuanze na kipimo hiki, ni sahihi?
Kwa muda ambao mwalimu amepewa timu, unaweza ukasema ni sahihi kwa kuweza kuona nini ambacho anahitaji kuvuna kutoka kwa hawa vijana, kwa sababu amekusanya idadi kubwa sana ya wachezaji na anahitaji muda kuweza kuona atatumia hizi mechi tarehe 15, tarehe 18 kuweza kuangalia hao vijana ambao anawazungumzia, wa vijana ambao watakuwa na faida baadaye, lakini hao vijana wa baadaye kujifunza kwa vijana ambao wamekomaa kwa sasa hivi. Na ukiangalia fixture kwake ni ngumu sana. Tanzania itaenda kucheza away dhidi ya Equatorial Guinea, kisha itarudi Tanzania kuja kumaliza mechi na Libya. Ni mechi ziko very tough, very technique, kwa sababu Tanzania anahitaji kupata alama katika mechi zote ili aweze kuqualify tena AFCON nyingine nchini Cameroon, sio? Nafikiri ni jambo ambalo kusema ukweli, haraka haraka unaweza kusema mwalimu ana nyakati ngumu zaidi, lakini so far so good. Tuna idadi kubwa ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sasa hivi nje ya mipaka ya Tanzania.
Yep.
Uzoefu wao wanaweza kuja kujumlisha na uliokuwepo hapa, tukajaribu kupiga hatua. Lakini kikubwa nilichomuelewa mimi Poulsen ni kuwa na maandalizi bora ya baadaye. Inawezekana tusiqualify ama kwa namna yoyote ile tukajaribu kuattempt, lakini kimsingi tunatakiwa kuwa na timu bora ya maandalizi ya siku za usoni.
Haya, na timu ya Yanga inaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mechi zijazo za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kombe la shirikisho la Azam Sports katika kipindi hiki cha mapumziko ya kalenda ya FIFA na michuano ya kuwania kufuzu AFCON. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema hawana muda wa kupoteza, huku akiweka wazi walipofikia katika mchakato wa kutafuta kocha mkuu mpya.
Hatukuwa na mpango wa kulala. Tunajua kwamba timu na ligi ilikuwa inasimama na mpango wetu mkubwa ulikuwa ni kuendelea kuwa jijini Arusha kwa sababu tunataka tuendelee na kambi wakati huu ambao timu za taifa zinacheza, lakini baadaye management tuliamua turudi Dar es Salaam. Kwa hiyo tulitoa mapumziko ya siku mbili, ilikuwa ni ya Jumatatu na Jumanne. Jumatano kikosi kimerejea kambini na tayari hivi leo mwalimu amekwisha wasili kambini kuanza mazoezi na vijana. Kwa hiyo sisi hakuna kulala, wachezaji wote wapo kambini na kambi yetu tumebadilisha utaratibu sasa hivi tena utakuwa ni wa moja kwa moja kukaa kambini, sio kutoka kambini, ili kuhakikisha kwamba yale ambayo yanafundishwa basi yanaweza kukaa kama ilivyokuwa kwenye raundi ya kwanza na tunapata matokeo tunayohitaji. Kwa hiyo sisi hakuna kulala, kikosi kiko kambini na tunaendelea na mchakato wa kumtafuta mwalimu mkuu ili aweze kuja kuungana na kikosi nadhani siku 3-4 zijazo.
Siku 3-4 zijazo, mpango umefikia wapi hapo kwenye swala la mwalimu mkuu?
Kama hivi unaona ukija Jangwani hautukuti mara kwa mara ni kwa sababu tunakuwa kwenye vikao. Kwa hiyo vikao vyetu sisi ni kwamba kila CV inayoingia pale zikija mbili zinakuwa projected pale, watu wanatiki wanatiki wanaweka mezani. Ikiingia nyingine watu wanatiki wanatiki wanaweka mezani. Kwa hiyo tunakwenda hivyo kwa uharaka huo. Ndio maana wengine wanafika hapa katibu na katibu hayupo, Bumbuli hayupo. Kwa hiyo tayari kamati ipo kazini kuhakikisha kwamba deadline tuliyojiwekea ya siku ya Ijumaa inakamilika ambayo ni leo. Kwa hiyo mpaka kesho na kesho kutwa tutakuwa ni ule sasa mchujo tu wa kitaalamu zaidi wa wale tuseme jopo la wataalamu kabisa, wale makocha na nini na nini. Lakini hii ya awali tukataka tuikamilishe by leo Ijumaa Ili Jumapili basi kamati ya utendaji iweze kukabidhiwa mtu ambaye wao wenyewe wanaweza wakachagua kumwajiri. Ndio maana nasema siku 3 4 hizi mpaka Jumanne, Jumatano tutakuwa tushapata mwalimu.
Hassan Bumbuli huyo afisa habari wa klabu ya Yanga. Rashid Seif, Yanga wapo kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya. Kwa namna ambavyo ligi ilipofikia, mechi ambazo zimesalia, Yanga wana haja ya kuleta kocha mpya. Kwa nini wasiendelee na Mwambusi akamalizia kipande kilichobaki?
Ya, huo sasa ni uhitaji kutoka kwenye club, na klabu imeona kuna uhitaji wa kuwa na mwalimu mpya kwa sababu Mwambusi ni mwalimu wa muda. Ukitazama demand ya club ni kuwa na kocha mpya. Of course kipindi ambacho kimebakia ni kipindi kifupi, kwa sababu kama Yanga wamebakisha michezo 11 kwenye ligi ambayo mwalimu mpya akija anatakiwa ndio aje hiyo kukaa na kikosi. Lakini faida ambayo mwalimu mpya akiingia atakutana nayo, ambayo pia Cedric Kaze hakukutana nayo, ni kwamba wakati anaingia ataikuta timu ipo kwenye mapumziko ya kusubiri michuano ya AFCON, hii ya kufuzu AFCON kuchezwa, ambapo itakuwa ni takriban wiki 2 ambazo anaweza kukaa na timu na kukitazama kikosi chake, though atawamiss baadhi ya wachezaji muhimu kina Mukoko Tonombe, kina Yasin Mustafa na wengineo, kina Bakari Nondo Mwamnyeto ambao wameitwa kwenye kikosi, lakini hawa ambao wapo atapata room ya kukaa nao na kuangalia kikosi chake.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni uhitaji wa club kuona kwamba wanahitaji kuwa na mwalimu mpya, na of course wakimpata atakuwa na hiyo faida ya kukaa na timu kwa muda na kukiandaa na kuelekea kucheza hii michuano mingine. Sasa jinsi gani ambavyo wachezaji wataadapti kwa haraka kuingia kwenye system ambayo wanahitaji timu icheze, jinsi gani ambavyo wachezaji wanaweza kaingia wakapata muunganiko, jinsi gani ambavyo wanaweza wakafit kwenye hiyo system yake, itabaki pia changamoto kubwa sana kwa mwalimu ambaye anakuja, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wamekuja, wamesajiliwa, si mapendekezo yake. Atawakuta na itabidi afanye nao kazi. Kwa hiyo mwalimu atakapopewa ataambiwa kikosi chetu ni hiki, tumebakisha michezo hii na tuna lengo la kufikia hili. Unaweza ingia kwenye kikosi, huwezi utuambie. Kwa hiyo mwalimu mpaka anafikia hatua na sign na club, maana yake ameridhia matakwa yote ambayo club imemwambia. Kwa hiyo ni uhitaji ambao club umefikiria una uhitaji, na of course unaona wapo sahihi kuwa timu iwe na mwalimu.
Kocha ambaye anatakiwa aje ni kocha mataji, kama ambavyo Al Ahly walimchukua Pitso na anakwenda anacheza fainali ya ligi ya mabingwa, anacheza fainali ya ile ya mshindi wa Confederation na ligi ya mabingwa na zote anachukua, yes, Super Cup.
Pitso Mosimane.
Anapaswa kuja kocha wa design hiyo kwa sababu Yanga bado hawajatangaza kama wameutema ubingwa. Yes, mbio za ubingwa bado ziko pale. Kwa hiyo kocha atakaye kuja awe na uwezo ndani ya mechi 11 zilizosalia kuchukua ubingwa.
Ni kamari kwa sababu kupata quality ya walimu ambayo unawazungumza wewe Ahmed sio rahisi sana,
Hasa kipindi hiki.
lakini mimi kwa mtazamo wangu nafikiri Yanga kwa experience ya Mwambusi, aina ya wachezaji walikuwepo kwenye squad na kipindi ambacho kimesalia, mimi kwangu Mwambusi alikuwa anatosha kumaliza msimu ili kuweza kuwa na programu mpya ya mwalimu atakaye kuja kuingia kwenye chapter mpya, kuona wanaitengenezaje Yanga mpya kwenda kushindana na vilabu ambavyo wao wanatamani mafanikio yao.
Okay.
Lakini kuja kwa mwalimu mpya sio jambo baya.
Ndio.
Umeweza kuangalia huo mchakato ambao unauzungumza wa kumpata mwalimu ambaye una demand ya kupe makombe kwa muda mfupi. Na ligi ni marathon, sio unapigwa unatoka, unaelewa?
Yeah.
Ni mtu ambaye anatakiwa kuja kusoma aina ya wachezaji waliokuwa nao. Sasa huo ni muda ambao utapotea kipindi ambapo mnaendelea kucheza. Lakini kwa Mwambusi, kwa sababu tayari idadi kubwa ya wachezaji anawafahamu, alikuwepo amefanya kazi na Cedric Kaze, na namba ama alama alizopata akiwa na Cedric Kaze zilikuwa ni nzuri, na anajua nani wa kumtumia wapi na nini. Mimi nafikiri kwangu Mwambusi kusema kweli alikuwa anatosha kuweza kumalizia kipindi ambacho Ligi ingemalizika alafu Yanga ingekuja na mchakato mpya na mwalimu mwingine kama watakuwa na mhitaji, ili kuweza kumpa sasa hayo mahitaji ambayo wanayataka pale walipomalizia.
Au wangeweza kupata kocha alafu wakamwambia bana kocha wewe njoo Tanzania, anza maisha yako hapa, utakuwa unaiangalia tu timu kwa hizi mechi 11, cha kushauri utashauri, lakini maamuzi ya mwisho atakuwa kwa Mwambusi.
Yeah.
Ingewezekana hivyo?
Ingewezekana, lakini nature yetu naijua.
Basi kama ingewezekana. Bana, twenzetu mapumziko. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko hapa na Rashid Khamis pamoja na Rashid Seif. Tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, bado niko na Rashid Khamis na Rashid Seif, na sasa tunakwenda kumwangalia Mwanahamis Omari Mwite Gaucho, mshambuliaji wa timu ya soka ya wanawake ya Simba Queens na timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake ya Twiga Stars. Mwanahamis Omari maarufu Gaucho kesho anaondoka Dar es Salaam kwenda Morocco, tayari kuanza maisha mapya soka la kulipwa katika klabu ya Shabab Atlas Women FC. Mlezi wa Simba Queens Fatma Dewji amemwaga mchezaji huyo huku akimwomba akawe balozi mzuri nchini Morocco.
Mimi kama mlenzi wa timu wa Simba Queens Fatma, kwanza nataka kushukuru sana Mwanahamisi, umefanya kazi vizuri, una inspire timu wote na pia wananchi na wanawake katika Tanzania, na inaniuma sana kama unaondoka, lakini pia nafurahi kwa sababu wewe uta set example kwa ajili ya wanawake katika Tanzania, na sitaki uende bila kitu yoyote, na nataka kukupa gift ndogo sana, lakini naomba hapa hii na hii ni
Asante. Nashukuru. Oh, wow. Asante.
utukumbuke
Asante. Cha kwanza napenda kushukuru mlezi sana sana sana. Inawezekana ikawa wewe unakiona kitu kidogo, lakini ikawa kumbukumbu kwangu mimi, kwa sababu nimeshacheza mpira kwa muda mrefu, sijawahi kupata kumbukumbu kama hii. Inawezekana mtu anaweza akakupa pesa ikaimaliza, lakini hii ni kumbukumbu ambayo itakaa milele na milele. Na kushukuru kwa moyo wako pia, kwa sababu ujio wako peke yake kwa Simba Queen kuna mabadiliko ambayo yanakuja. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana. Tunashukuru, usichoke katika maisha yoyote yale, kuna changamoto. Katika timu hizi zina changamoto yake. Kwa Mwenyezi Mungu akujalie, akuongoze vizuri.
inshallah.
Katika hatua nyingine, Mwanahamisi Omari ameomba mashabiki wa soka na Watanzania wote kwa ujumla kumwombea kheri, huku akiacha ujumbe kwa wachezaji wenzake.
Ondoka Mwanahamisi, na kuondoka kwangu mimi napenda Watanzania wengi waniombee, na pia na waspaya wachezaji wenzangu ambao tupo kwenye tasnia ya mpira wanawake. Tujitume, tusikate tamaa. Naamini kila riziki Mwenyezi Mungu ndo anaipanga. Naamini ipo siku na wewe ukiwa na malengo na ukiwa na matarajio yako Mwenyezi Mungu atakujalia. Kwa hiyo tuombeane kwa Mwenyezi Mungu na pia malengo yetu tutimize, kwa sababu ni mara yetu ya kwanza kwa wanawake. Naamini kwa Simba Sports Club pia nawashukuru kwa sababu wao ndo naondoka na mkataba nao, lakini walikuwa wako radhi kama wazazi kuniruhusu pia. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana. Ni Mwanahamisi Omari huyo, kipenda mwite Gaucho. Bana, kwa mara ya kwanza Tanzania tunauza mchezaji. Wameondoka wakina Mwasikili Sofia, lakini walikuwa ni ma free agent. Ameuzwa, yani hela imetoka Morocco imekuja Simba Sports. Hii ni ishara gani kwa soka la wanawake?
Ni ishara ya kukua, tena kukua kwa viwango vikubwa sana. Nafikiri pongezi kubwa ziende kwa shirikisho la mpira Tanzania TFF pamoja na Azam TV. Jitihada zilianzia Dodoma, lakini zilianza kama kawaida sana, lakini haya ni matunda ya ushirikiano wa taasisi mbili zenye nguvu katika soka, na leo hii unaweza ukaona Simba wanamtoa mchezaji huyu, ni kama unaweza kusema ni mchezaji wa kimataifa na wa mfano.
Ndio.
Kusema kweli hata mimi nimekuwa very surprised, yani kuona anatoka Simba Queens anakwenda Morocco, ambayo ni matarajio ya anafungua milango kusema kweli, kumtakia tu kila la heri.
Ahmed Ally, unafunga goli kama hilo?
Kuna watu nafunga zaidi ya hiyo. Kuna watu wanaona kama Mwanahamisi anaenda Morocco usiku sana. Yani Kipindi anaishaishia ndo anapata fursa hiyo. Na wewe Rashidi unaamini hivyo ama ni wakati sahihi?
Hapana, wanasema umri ni namba, yani umri ni namba, ila always juhudi, jitihada zako ndizo ambazo zitakufikisha pale ambapo unahitaji.
Ndio. Ndio.
Kuna wachezaji wengi ambao umri wao ni mkubwa, lakini still tunaona wana manage kucheza ndani ya nchi na nje ya Tanzania kwa sababu tu ya kujitunza na kuendelea kupambana. Lakini kuna wachezaji ambao umri wao mdogo walishindwa kuendelea na soka wakastaafu mapema. Kwa hiyo umri ni namba, kikubwa ni kujitunza na kuwa na nidhamu. Huko anapokwenda tayari ameacha alama, tayari ameacha sifa, aenda akawakilishe nchi yake vizuri, kwa maana nchi yetu vizuri, ndio itakuwa mwanzo pia kwa wengine kutoka kupitia yeye.
Ndio. Ndio. Na ndio maana pale Fatma Dewji amemwambia akawe balozi. Binafsi sina mashaka na kwanza na nidhamu ya Mwanahamisi, lakini pia sina mashaka na kiwango cha Mwanahamisi. She is perfect.
Lakini huwezi kufunga goli kama lile.
Tumia neno perfect.
Huwezi kufunga goli kama lile.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amesema nembo ya Visit Tanzania ambayo imewekwa katika jezi ya Simba Sports itaanza kuleta faida kuanzia mwakani kutokana na michezo ya kimataifa inayoshiriki kutazamwa na watu wengi zaidi.
Sekta ya utalii lazima ijitangaze. Kwenye hili nirudie tena, tuwapongeze sana Simba. Nikisema hivyo tunasema kwamba yule naye ni Simba, lakini niipongeze sana Simba kwa sababu wao ndio walileta hii ofa. Kununua ile nafasi hapa jamani ni bei mbaya sana. Lakini angalieni baraka za Wizara ya Maliasili. Tulitoa ile Visit Tanzania kwa roho nyeupe kabisa kwa Simba ili kuitangaza nchi. Simba imecheza mechi 3, imeshinda 2, imetoa suluhu 1, inaongoza kundi lake na haijafungwa goli hata moja. Sasa impact yake, mechi ya Simba na AS Vita ilionwa na washabiki milioni 500 duniani. Milioni 500. Mechi ya Simba na Waarabu Al Hilal imeonwa na zaidi ya watu milioni 500. Kwa hiyo wale watu wameona Visit Tanzania. Kwa hiyo mtu ataanza kujiuliza Visit Tanzania. Kwa hiyo Tanzania tumeiuza pale. Kwa hiyo impact yake ni kubwa kwa sababu ujumbe umewafikia watu ambao tulitaka uwafikie. Sasa ni kama vile mkulima ambaye unapanda leo, utavuna baada ya miezi 6. Sisi tunajua watalii hawa hawaoni leo na kutalii kesho. Watalii wa mwakani wanaanza kupanga mwaka huu. Kwa hiyo anapoona Visit Tanzania mwaka huu, ataanza kufanya utafiti wake kwenye mitandao. Tanzania kuna nini? Oh, kuna Kilimanjaro. Oh, sio kuna nini? Nataka mwakani ndio tutaona impact yake.
Dr. Ndumbaro huyo hapo bwana. Dr. Ndumbaro amezungumza kama waziri wizara husika, lakini pia kama shabiki wa Simba tunamfahamu. Kikosi cha Namungo FC chini ya umri wa miaka 20 kimekubali kichapo cha magoli 2-0 dhidi ya Yanga katika mchezo wa ligi kuu ya vijana uliochezwa leo jioni uwanja wa Majaliwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Muhammad Nyaulingo alikuwa shuhuda wa mchezo huo.
Dakika 90 za ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 zimetamatika katika uwanja huu wa Kassim Majaliwa, ambapo wenyeji Namungo FC wamekubali kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya Yanga. Na mara hii inaungana na makocha wa timu zote mbili tuweze kusikia hisia zao.
Mechi ya kwanza mara nyingi unapoanza unakuwa unalazimika uweze kushinda, na mimi nawashukuru kwamba wamecheza vizuri kwa sababu tumeweza kushinda. Nafikiri baada ya mechi hii inayofuata sasa tutakuwa yani utulivu utakuwepo na ile makosa madogo madogo ambayo tumeweza kuyaona tutaweza kuyafanyia kazi. Malengo yetu ni kuweza kuchukua ubingwa. Malengo yetu ni kuweza kuchukua ubingwa na tumeanza sasa, tumeanza harakati leo. Tunashukuru tumepata pointi 3. Kwa hiyo tunasubiri mechi inayofuata. Kwa hiyo mwisho wa mechi hii ndio maandalizi ya mechi inayofuata.
Ndio yani mechi ya kwanza kucheza.
Kwa hiyo nafikiri mwishoni tutakuwa vizuri tu, Mungu akijalia.
Tumeona wachezaji wako wengi wamepata injury, tatizo nini? Hamkupata muda wa kujiandaa ama ikoje?
Ni kabisa, kwa sababu leo ndio siku ya kwanza tumekutana nao na mimi leo ndio nimekutana nao. Kwa hiyo nawapa big up sana wachezaji wangu. Nawapa big up wachezaji wangu kwa jitihada walizozifanya, kwa sababu hatuna mazoezi hata kidogo. Ndio siku ya kwanza leo mechi na mazoezi hatujafanya hata siku moja.
Mmesababishwa na nini hii hamjafanya mazoezi, mmekuja direct kwenye mechi?
Ni mazingira tu jinsi yalivyokuwa na timu zenyewe zilivyo, hali ya uchumi na kuwa kidogo ni shida. Kwa hiyo muunganiko wa kutoka kwa viongozi kuja kwa walimu na kuandaa timu ilikuwa kidogo ni shida.
Ni kocha huyo wa Namungo FC, lakini naungana na mchezaji wa Yanga ambaye hii leo ameshaini kwa kiasi chake, lakini amepata nafasi nyingi ameshindwa kuzitumia.
Mchezo game plan ilivyokuwa sawa, nimeweza kupata nafasi, nimeweza kukosa, lakini tutafanyia kazi tukienda uwanja wa mazoezi mechi inayokuja. Sawa.
Unawaahidi nini mashabiki wa Yanga?
Tunaahidi mazuri kwa sababu tunapokuja katika hizi mechi tunakuwa tuna pressure kutoka na timu kubwa ipo vizuri. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunaangaliwa sana kwa 100%. Hivyo mashabiki kama hivyo wamejitokeza, wanategemea mazuri.
Mimi ilikuwa haijakaa sawa kwa wachezaji ambao kidogo hawafanyi mazoezi, lakini kwa mimi na wengine ambao tunafanya mazoezi tunashukuru tulikuwa kwenye mpira kama kawaida tunacheza.
Namungo ameweza kupoteza kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kubwa zaidi, anadai kwamba hajafanya mazoezi mpaka anafika kwenye mchezo huu wa leo, kwa maana amefanya tu warm up ndipo akaingia kwenye mtanange wenyewe. Tusubiri kuona mwendelezo wa ligi hii, hali itakuwaje, Namungo atascore tena ama hali itakuwa tofauti. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam Sports.
Kufungwa ni kufungwa, hayo mengine hamjafanya mazoezi, hamjajiandaa, mtazungumza klabuni kwenu. Kuelekea usiku wa vitasa Machi 19 mwaka huu, wadau wa ngumi mkoani Arusha wametoa maoni yao juu ya pambano kati ya bondia Mtanzania Twaha Kiduku dhidi ya Tshibangu Kayembe ambaye ni raia wa Kongo, huku wakitabiri ushindi mzito kwa Twaha Kiduku.
Kwa mtazamo wangu mimi naona Twaha Kiduku ana nafasi, lakini sio nafasi kiurahisi kiivo anavyochukulia yeye, kwa sababu nikiangalia hii game ya hivi karibuni ametoka kupoteza Misri. Kwa hiyo siku zote unapokuwa umepoteza game, kujiamini kunakuwa kumepungua. Na huyu Kayembe alivyokuja mara ya kwanza hapa, kidogo kulikuwa kuna malalamiko, watu wa kufurahia ule mchezo kwa sababu ilionekana kama Mwakinyo wa kushinda, yani ile 100% kutokana na Watanzania tunavyotakaga, tunataka kazi kazi. Kwa hiyo naamini kabisa Twaha Kiduku ana kitu cha kuprove kabla ya kuja kuomba game na Mwakinyo, kwa sababu hii ndio trial. Tuangalie tofauti yake yeye na Mwakinyo, ili hata baadaye itakuwa ni rahisi sana yeye kuja kutangaza hiyo game ya Mwakinyo. Tofauti na hapo itakuwa ni ngumu sana, lazima ajipange, isije ikawa tu ni maneno alafu katika vitendo iwe ni tofauti.
Kwa sasa Tanzania tuko vizuri, iwe ni ngumi ya ridhaa, iwe ni ngumi ya kulipwa, kwa sababu kwanza Azam wameonyesha nini uhitaji wa vijana wanaocheza ngumi za kulipwa Tanzania au mchezo wa ngumi kwa ujumla Tanzania. Kwa mchezo unaokuja nafikiri Twaha Kiduku watafanya vizuri. Nampa Twaha Kiduku kwa sababu nini? Tayari ana ari na mabondia wengi wa Kitanzania wao hawachezi kwa ajili ya kujionyesha, lakini uangalie mabondia wengi wanatoka familia ndogo. Kama mchezo wa ngumi kwake ni kipaji, unategemea afanye nini ili kulitangaza jina lake na kutoka katika hali ya maisha wanayoishi?
Natumaini Twaha Kiduku atakuwa amejiandaa vizuri na pambano ile, kwa sababu ametoka kupoteza huko Misri, kwa najua atakuwa amefanya mazoezi kwa bidii na makosa ambayo kwa atakuwa amejua ameyafanya huko Misri nadhani atarudia tena, japo kuwa na kutana na bondia Kayembe, ni bondia mzuri, hata kweli ilimpa changamoto Mwakinyo, lakini Twaha Kiduku nadhani atakuwa amemwangalia na ametrain jinsi ya kumshinda huyu mtu ili aonyeshe upinzani tofauti, maana upinzani wa kwake Mwakinyo na bondia wa Kayembe ulikuwa una mpinzani mkubwa sana.
Kiduku anatakiwa afanye mazoezi sana, awe amejiandaa sana, kwani hapo juzi ametoka kupoteza game ya huko Misri. Kwa hiyo anatakiwa awe amejipanga vizuri, na Kayembe sio bondia wa kimchezo mchezo, yuko vizuri. Kwa hiyo Kiduku anatakiwa awe amejipanga sana, na tunamwombea mchezo mwema katika huo mchezo anaoenda kucheza tarehe 19.
Yes, tumerejea tena na sasa tukatazame mbio za wanawake maarufu Women Runs. Na kuelekea kwenye mbio hizi tumewaalika waandaaji wa mbio hizi ambao ni Pili Amir pamoja na Nusrat Salum. Awali nilikuwa na watu wazito wazito, wanaume wenye sura nzito nzito, lakini sasa nimealika watu maridadi sana, Pili na Nusrat. Bwana, mmependezesha studio.
Oh, asante. Asante.
Usikia hadi kutia kwao. Asante. Bana, mbio za wanawake Tanzania, Tanzania Women's Runs zilizoahirishwa Machi 7 mwaka huu sasa zitafanyika Machi 14 katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mbio hizo zinatarajiwa kuanza saa 12 kamili asubuhi kwa kushirikisha wakimbiaji wa kilomita 15, kilomita 12 na nusu. Lengo la mbio hizo ni kutengeneza jukwaa la wanawake wa rika na nyadhifa tofauti nchini. Kama ilivyo ada, Azam TV kupitia Sports 1 HD itakuletea matangazo mbashara wa mbio hizo. Na kama ambavyo nimekwambia, tumemwalika hapa Pili pamoja na Nusrat ambao ni waandaaji wa mbio hizi. Watuambie tu mambo yakoje kuelekea kwenye siku hii kubwa kabisa. Bana Pili, mbio hizi awali zilikuwa zifanyike Polisi Mesi, imekuwaje mmehamisha eneo?
Okay. Ya, ni kweli mbio zetu zilitarajiwa kufanyika pale tarehe 7 pale Police Officers Mess, lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri tukapokea barua kutoka idara ya usalama, yani polisi wilaya mkoa wa Kinondoni, ikitutaarifu kwamba tusifanye hiyo mbio kutokana na sababu za kiusalama.
Yep.
Kwa hiyo na sisi pia tunajali usalama wetu, tunajali usalama wa wakimbiaji wetu.
Ni muhimu.
Kwa hiyo tukatii hiyo amri na tukawataarifu wakimbiaji wetu ambao walikuwa wameshajisajili kuhusiana na hilo. Kwa hiyo tukawa tunatafuta utaratibu wa kuhamisha na kuiweka siku nyingine. Na finally tukapata kiwanja cha UDSM na pia tukashirikisha vyombo vya usalama na vikatupa baraka zote.
Okay.
Kwa hiyo tuko salama kwa sasa.
Mambo gwede gwede sasa.
Mambo gwede gwede.
Bwana, ngoja, unajua uwezo kuzungumza na wanawake mbalimbali lazima uwe naye karibu kidogo. Nusrat, hebu tuambie maandalizi yakoje mpaka muda huu?
Kwa upande wa maandalizi tumejiandaa vizuri, tumejipanga. Hatutawaangusha, tunawaahidi wamama wote wakaribie pale kwenye jambo letu.
Wanashiriki watu gani?
Tunashirikisha watu tofauti, sio kama tumeweka rika fulani au watu fulani, hapana. Kwa sababu nia na madhumuni ni kuweza kubadilishana mawazo kuhusiana na swala zima ya kuinuana kiuchumi na uchumi pia wa nchi vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kuna wasichana, watoto wakubwa ambao wenye waliokuwa successful tayari, ambao ndo wanafanya biashara zao, wajasiriamali, watajikuta pale, watalearn, watajifunza kupitia watu wengine. Kwa hiyo tumealika watu tofauti tofauti.
Okay. Baada ya mbio, yani tukishakimbia tu tumemaliza ndo imekwisha hapo, ama kuna kitu kupitia mbio hizi?
Yes, baada ya mbio sio kama tutakuwa tumemaliza, kama hivyo tulivyosema, tutawapa chance watu ambao tayari wameshapitia yani maisha fulani ambao ya kiujasiriamali, kukua kibiashara na kila kitu. Kwa hiyo tuwaahidi tu wanawake wenzetu kwamba pale kutakuwa na mafunzo mbalimbali, watu watajifunza kupitia mtu fulani. Kuna watu ambao walitamani kumuona mtu fulani, wataona pale. Pia tukiwa na mgeni rasmi wetu Mrs. Bangi Isa, atakuwepo pale na pia atatuelezea historia yake. Kwa hiyo tunajaribu kusapotiana wanawake na kupeana nguvu katika masuala zima ya kiuchumi.
Nusrat, michakato ya tiketi ikoje mpaka muda huu?
Tumeanza kutoa kits na ziko pale Mlimani City, Anta, kwa baadhi ya watu ambao wamejisajili na pia kwa wale ambao hawajajisajili, kuna tuliwatengenezea mazingira ambao na wao washiriki katika mbio hizi.
Ndio.
Hatukutaka kuwaacha nyuma, lakini pia leo tumegawa kits na kesho pia tunagawa pale Mlimani, lakini mwisho ni saa 9 Kwa wale ambao waliokuwa mbali wasogee karibu, waje wafate vifaa vyao. Tunawakaribisha wote kwa sababu tunahitaji kushirikiana na tunahitaji umoja zaidi.
Njia tunaanzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunapita wapi kuja kurudi hapo hapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Oh, yeah. Njia zetu tutaanzia pale maeneo ya chuo kikuu viwanjani. Kuna sehemu ile ya parking ambao wanapakigi magari na karibia na pool side. Tutaanzia pale then tutaelekea mitaa ya kule kule ndani chuoni. Kwa kilomita 10 kidogo itatoka nje. Tutapitia geti la maji, tutakuja tutaingilia, tutapita Magufuli Hostels and tutakuja tutaingilia hapo katikati kwenye njia ya nani ya hostel. Kwa hiyo tunawaahidi kwamba njia sio ngumu, ila tu wajiandae kwa sababu hii ni mbio, ina maana sio kwamba watu wasijiandae kwa ajili ya hiyo.
Okay. Ndio.
Tunawasihi tu wakimbiaji wetu ambao wamejisajili wafanye maandalizi mapema.
Ndio.
Yes, ili kuweza kukonka vile kidogo kuna vislope vya hapa na pale, lakini hatuwezi tukasema milima, ila tu ni vislope vya kawaida.
Yeah.
Joto ni kali sana Dar es Salaam, Nusrat. Mipango ya maji na kila kitu.
Yani sitaki kuzungumza sana maana
Zungumza sana. Ndio maana uko hapa.
Ngoja nimsaidie.
Sawa.
Yaani kwenye mchakato mzima wa maji, mchakato mzima wa energy drink, tunashukuru sana Uhai.
Ndio.
Yes, na pia Azam Drinks wameweza kutusupport, wametupa support kubwa sana. Kwa hiyo tunawaahidi wakimbiaji kwamba maji yatakuwepo ya kutosha. Energy drinks zitakuwepo za kutosha. Pia tutakuwepo na matunda kwenye water points zote ambazo zipo. Ina maana kwa kilomita 10 tutakuwa na water point 3, kilomita 5 tutakuwa na water point 1 na kilomita ya 2.5 tutakuwa na water point 1.
Okay.
Kwa hiyo wajipange tu, yani wawe tayari.
Hakuna visingizio yani.
Hamna visingizio.
Ni mbio za wanawake, sina shaka washiriki ni wanawake tupu.
Ndio.
Tunaruhusiwa wanaume kuja kushangilia.
Naam.
Yes.
Naam. Tunawataka sasa mje kutushangilia, mje kutusapoti, kugawa maji, kugawa matunda, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kugawa medo, yani ile hatuwezi kuwa wenyewe, si unajua.
Nimesisimka. Utakimbia Nusrat?
Nitakimbia.
Nitakupa maji. Neno la mwisho kwa wote ambao wanataraji kushiriki ama wote ambao wanataka kusikia chochote kuhusiana na mbio hizi.
Kwa wanawake wenzetu ambao wamekosa nafasi za kujisajili, labda wako mbali, wako nje ya mji wa Dar es Salaam, tunawaomba pia wanaweza wakaangalia live kupitia Azam TV channel ya Sport, Azam Sport 1 HD, tutakuwa tuko live.
Sports 1 HD.
Kwa hiyo wataweza kuona, ina maana wana wenyewe watajiandaa kwa ajili ya mwakani.
Yes.
Lakini pia hatukuwatupa nyuma kwa sababu usajili wetu ulifungwa tangia tarehe 2 mwezi huu wa 3.
Tarehe 2. Yes.
Kwa hiyo kwa sababu kuna nafasi nyingi watu walikuwa wanatamani na wenyewe wakaparticipate, tukawatengenezea t-shirt kama hii unavyoiona, ambayo sasa hii watakaojisajili kwa t-shirt hii hawatapata medali, ila watapata tu huduma zote za barabarani kwenye kukimbia, na watakuwa na t-shirt zao hizo wamevaa.
Ndio, umeiona. Okay.
Yes, yes.
Nusrat, neno la mwisho kwa watakaoshiriki.
Neno la mwisho kwa washiriki, tunawakaribisha sana, tunawaahidi hatutawaangusha na tutafanya vyema, kwa sababu pia mimi mwenyewe ni mwanambio.
Ndio. Bana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana. Uogopi corona? Alafu na mimi nimekugusa.
Pote pote. Wacha ni uwe. Na mimi nimefurahi sana.
Tumeipenda wenyewe.
Kwa jamani, tukutane Mlimani, Chuo Kikuu cha Mlimani,
Na sisi Chuo Kikuu Mlimani, viwanja vya
Geodesy.
kwa ajili ya kuwasupport ambao wameanzisha.
chuoni, yes. Yeah, na pia tunawasisitiza wafike mapema, wavae t-shirt zao na namba zao za kukimbilia. Yani hiyo
Okay.
Yeah.
ni very important.
Muhimu sana.
Yes, muhimu.
Bana, wanaume wenzangu, tukutane hapo kwa sababu tunafahamu nguo ambazo watu wanavaa wakati wa kukimbia. Kuna simeelewa eh?
Naam, naam. Yes.
Bana, tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Usiku mwema.